Katika kipengele cha leo ningependa kwenda kushirikisha kwamba ningependa kupa sababu tano za kwa sababu gani hautaki kukata tamaa. Kwa sababu kwa sasa hivi wimbi kubwa ambalo linakuja au wimbi kubwa ambalo lipo ni watu wengi kukata tamaa katika vitu ambavyo wanavifanya. Sio mfanya biashara, sio mwajiriwa, sio kijana, sio mtu ambaye amemaliza chuo. Yaani kukata tamaa ni kama imeanza kudominate asilimia kubwa ya watu sana. Mimi naweza nikasema kama asilimia 95. Japokuwa hali kama hii hakuna mtu ambaye anaweza kaipinga. Kila mmoja huwa na hali kama hii, anajikuta kwamba anatamani kukata tamaa katika jambo fulani. Lakini kwa sababu gani hutaki kukata tamaa? Cha kwanza, hautaki kukata tamaa kwa sababu unapokata tamaa haumkomoi mtu yoyote, zaidi unajikomoa wewe mwenyewe. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba hasara ya kukata tamaa haitamfuata mtu mwingine zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuna watu wengine ambao unakuta kwamba wanakuwa na hali ya kukata tamaa kwa sababu kitu fulani kinakuwa na changamoto. Nimeanza biashara, kesho nimepata hasara. Nimeanza biashara, siku wiki moja nimepata hasara, sijapata faida. Dada marafiki wanakuambia biashara ilipi, na wewe kweli unakata tamaa, unasema bwana mimi naomba nikate. Lakini kitu kimoja ni kwamba ile kukata tamaa haitamnufaisha mtu yoyote, na wala faida haiendi kwa mtu yoyote zaidi ya itakuja kwa hasara. Kwa hiki ni kitu cha kwanza ambacho nataka ukiangalia kwamba hautaki kukata tamaa. Unapokata tamaa, hasara inakuja kwako, haiji kwa mtu mwingine yoyote. Kitu cha pili, hautaki kukata tamaa kwa sababu chochote kile ambacho unatoka kata tamaa ndicho chenye kitu ambacho unakitafuta katika maisha yako yote. Kwa sababu nakwambia hivi, kwa asilimia kubwa sana vitu ambavyo watu wanataka kuvikatia tamaa ni vitu vyenye vitu vingine ambavyo watu wanavitafuta. Labda mfano mimi naanza biashara, nataka nikate tamaa katika biashara au nataka nikate tamaa katika chochote kile ambacho nakifanya katika ajira, lakini unakuta kumbe katika ile biashara ambayo nataka nikate tamaa ndiyo ambayo itanifanya mimi baadaye niweze kujenga nyumba ambayo nahitaji leo hii. Kuna mtu mwingine atakata tamaa katika ajira, lakini kumbe katika ile ile ajira ambayo atakata tamaa ndiyo ambayo itamsababisha kesho kutwa anunue kiwanja. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu vilivyo vingi ambavyo unataka kuvikatia tamaa vina kitu ambacho unakitafuta katika maisha yako sana. Lakini kitu cha nne, kitu cha tatu, hawataki kukata tamaa kwa sababu ukikata tamaa sio kwamba umemaliza tatizo ambalo umelikatia tamaa au sio kwamba umemaliza changamoto. Nikwambie kitu kimoja. Leo hii ukisema kwamba sitaki kupigana tena au sitaki kuajiriwa, au leo hii ukisema kwamba sitaki biashara hii, haimaanishi kwamba kugomea kufanya ile biashara imemaliza matatizo uliokuwa nayo. Haimalizi. Kwa hautaki kukata tamaa kwa sababu unapokata tamaa haujapata suluhisho halisi la kitu ambacho ya vitu ambavyo unavyo changamoto ulizokuwa nazo. Hivi leo hii ukikataa kufanya biashara kwa sababu au ukikataa kuendelea na biashara yako yenye changamoto, ina maana umezimaliza changamoto. Au ukikataa kuendelea kufanya biashara kwa sababu umepata leo hasara, ina maana kwanza biashara hii ndio hautapata hasara. Kwa hiyo hakuna. Hiko ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, hautaki kukata tamaa kwa sababu kila sehemu inakuwa na changamoto. Yaani ukikata tamaa leo, usifikiri kwamba kesho utakosa, kesho itakuwa ni tofauti katika changamoto. Kila kitu kinakuwa na changamoto. Na haina maana kukata tamaa umezacha changamoto. Utakata tamaa leo, lakini kesho utaenda kufanya kitu kingine. Kile kitu hautaweza kukosa changamoto. Kila kitu lazima kiwe na changamoto katika maisha yako, utatambua hilo. Biashara utakayoanzisha, mradi wote ambao utaanzisha, kuna watu wengine labda unakuta ni wafugaji wa kuku, anafuga kuku, amechukua labda kuku 100, vifaranga 100, vifaranga 100 wote wanakufa. Kuna mwingine anachukua labda vifaranga 200, vifaranga labda 100 wanakufa. Hizo ni changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo leo hii ukisema kwamba mimi bwana sifugi tena kwa sababu vifaranga labda 100 wamekufa, haina maana ukienda kufanya kitu kingine utapata changamoto. Kila kitu kinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo cha msingi ni kusonga mbele, sio kuangalia nyuma. Kitu kingine, Hautaki kukata tamaa kwa sababu ukikata tamaa unajenga tabia kukata tamaa katika vitu vingine ambavyo sio vya kukatia tamaa. Yaani unavyojiwekea tabia kukata tamaa, kuna vitu vingine ambavyo hautaki kukata tamaa lakini utakata tamaa. Unavyojiwekea tabia kukata tamaa katika kila jambo ambalo unaanzisha, usije ukashangaa leo hii hata unakata tamaa kuweza kuwalipa watoto wako ada. Usije ukashangaa leo hii unakata tamaa hata kufanya miradi mingine ambayo ni rahisi tu na una uwezo wa kuweza kufanya yale mambo. Mimi naomba niishie kwa hapo. Na nimeona kwamba hivi vitu vitano kwa haraka haraka naweza kukupatia ili na wewe uweze kujifunza kitu fulani. Sasa na kama una chochote kile ambacho unaweza ukatushirikisha, usisite kutembelea katika blog yangu ya www.akiliyaushindi.com, au unaweza kanitafuta katika namba yangu ya simu ya 0753 61 65 84. Ubarikiwe sana.